E bwana, kwa kila mtu yuko na siku yake special ambayo hii of course amekuwa aki appreciate sana na kuipa kipaumbele kikubwa sana. That's why, kwa sababu inatokea mara moja kwa mwaka na imekuwapo ni moja kati ya siku ambazo ni serious sana, kwa sababu imebeba historia kubwa sana ya asili yake, lakini pia na siku ambayo yeye amekuja katika dunia hii kwa mara ya kwanza. So hii tunaizungumzia siku ya kuzaliwa kwa namna moja nyingine. Hii ni moja kati ya siku special ambayo kila mmoja bwana yuko nayo na huwa mara nyingi anapenda kufanya kumbukizi pindi ambapo siku hii inakuwa imefika. So hii imeweza kuwa ni tendency ya watu wote duniani, so haina celebrity wala superstar na mtu wa kawaida. Obvious, watu wote wamekuwa wakifanya vitu kama hivi kwa sababu kila mmoja ameweza kuzaliwa au sio bana, na kuweza kujikuta kwamba yupo katika this universe, na mwisho wa siku bwana, ikifika siku ya tarehe kama hiyo, basi ni lazima aweze kufanya kumbukizi kwa namna moja nyingine, kuweza kukumbuka ni kwa namna gani ambavyo aliweza kuzaliwa siku hiyo, lakini pia hiyo siku ndiyo ambayo age yake pia inakuwa inazidi kuongezeka kwa namna moja nyingine. So hii issue imeweza kutokea kwa celebrity mkubwa sana kutoka hapa Tanzania ambaye of course ameweza kufanikiwa kuweza kumpata mtoto ambaye amekuja ku open the door, naweza nikasema, katika industry hii ya Bongo Flava, na of course kuweza kufungua milango mikubwa sana kwa maartist wengine na kuweza kuwaaminisha kwamba wanaweza kufanya mambo makubwa zaidi katika industry na kwenda kuifanya industry kuzidi kuwa kubwa kwa namna moja nyingine. Na huyu bana si mwingine bali ni Mama Diamond Platnumz ambaye jina jingine huwa anapenda kujiita Mama Dangote, lakini jina halisi basi anaitwa Sandra, ambaye hii ni moja kati ya tattoo ambayo ipo mkononi mwa Diamond Platnumz ambaye ameweza kuiandika katika mkono wake akiandika jina la mama yake ambaye anaitwa Sandra. So hii inamaanisha kwamba kuna upendo mkubwa sana ambao yuko nao Diamond Platnumz kwa mama yake, na ni moja kati ya sehemu ambayo ni nzito sana kwake na amekuwa aki appreciate since way back, kwa sababu ndiye ambaye ameanza naye safari yake, journey yake ya music mpaka right now alipoweza kufika kwenye mafanikio makubwa sana kwa namna moja au nyingine. So kitu ambacho kimeweza kuhappen bwana siku ya leo hii ni siku ambayo special zaidi kwa mama yake na Diamond Platnumz au Sandra au Mama Dangote, ambaye huyo ndio siku yake ya kuweza kuzaliwa au siku yake ya kumbukizi ya kuweza kuzaliwa. So ni moja kati ya siku ambayo of course huwa anahitaji kuweza kuwa happy kwa sababu anaenda kuongeza age nyingine, lakini pia kuweza kufika katika level ambayo ni kubwa zaidi, lakini pia kuendelea kuukaribisha uzee, naweza nikasema ambao ni uzee wa busara kwa namna moja nyingine, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wana ushauri mzuri pia hata kwa wasanii wengi sana kutoka pale katika record label ya nyumbani, naweza nikasema ambao hapo huweza kupewa ushauri na mamake na Diamond Platnumz, kwa sababu tayari ame experience a lot of things ambazo zimeweza kutokea katika dunia hii, so anajua pia experience ya maisha ya umaskini, lakini pia na experience ya maisha ya utajiri kwa namna moja nyingine. So siku ya leo, siku ya happy birthday yake, kuna jambo ambalo limeweza kuibuka baada tu ya Zuchu bwana kuweza kuonekana bwana akiweza kufumbua baadhi ya maneno ambayo haya direct yamekuwa kimuhit mamake na Diamond Platnumz, na of course yamebase katika means ambayo imekuwa sio nzuri kwa namna moja nyingine, ni kama vile anamwaibisha mbele za watu na kuweza kufunguka mambo mazito ambayo amekuwa akimfanyia siku hadi siku zilivyokuwepo zinazidi kwenda. So kitu ambacho kimeweza kumshtusha sana mamake na Diamond Platnumz, lakini pia kuweza kumpa hofu kubwa sana, kwa sababu hakutarajia kwamba siku yake ya happy birthday kama hii basi kinaweza kika happen kitu kama hichi ambacho kimekuwa kwake ni kama surprise hivi kutoka kwa Zuchu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe au YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So hii issue bwana, of course imekuja na moja kati ya impact ambazo ni kubwa sana katika industry na kuweza kuonesha ni kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo Vitu vimekuwa viki happen, naweza nikasema of course, kwa sababu mamake na Diamond Platnumz imeonekana kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo amekuwa akifanya behind the scene kuweza kumkwamisha Zuchu katika kufikia baadhi ya malengo yake ambayo amekuwa akiyaweka au zile target zake ambazo anakuwa ameziweka kwa namna moja nyingine. Na baadhi ya hizi target bwana, ilikuwa ni kuweza kupata mtoto na Diamond Platnumz, lakini pia kuweza kuolewa na Diamond Platnumz, kwa sababu mamake na Diamond Platnumz na Zuchu amekuwa kidogo wana quarrels kwa namna moja nyingine, siku hadi siku amekuwa ni watu ambao hawaelewani kwenye baadhi ya vitu. So mamake na Diamond Platnumz amekuwa akiwish kutokuona kwamba Diamond Platnumz akiweza kumuoa Zuchu au akiweza kumpatia mtoto Zuchu. So amekuwa ni moja kati ya mashinikizo makubwa sana kwa Diamond Platnumz, kwa sababu yeye ndiye mshauri mkubwa sana kwa Diamond Platnumz kwa chochote ambacho anakuwa anakitaka kukifanya. So hii imeweza kumfanya Diamond Platnumz kuwa ni mtu ambaye ana delay sana kwenye haya maamuzi ambayo Zuchu anakuwa anamsogezea kwa namna moja nyingine, kama ajenda zake kwamba anahitaji basi kuweza kupata mtoto na Diamond Platnumz au anahitaji kuweza kumuoa Diamond Platnumz aweze kumuoa yeye, lakini still imekuwa kama ni moja kati ya wimbo ambao unaimbwa kila siku, lakini hauwezi kuchukuliwa hatua kwa namna moja nyingine. Kumbe behind the scene bwana yupo mamake na Diamond Platnumz ambaye anaitwa Sandra au Mama Dangote, ambaye huyo amekuwa akiendelea kumuinfluence Diamond Platnumz kuhakikisha kwamba achukue maamuzi haya ya kuweza kumuoa Zuchu, kwa sababu anaamini Zuchu sio mwanamke sahihi wa kuweza kumuoa kwa hivi sasa, kutokana na pia na age yake ambayo yuko nayo, kwamba hawatoweza kufanikiwa kuweza kuburudishana katika level ambazo ni kubwa, kwa sababu Diamond Platnumz ameweza kumzidi mbali Diamond Platnumz ameweza kuzidiwa mbali sana na Zuchu. Ukiangalia Zuchu ana miaka 40, lakini Diamond Platnumz right now ana miaka kama 35. So hii inakuonyesha difference kubwa sana, takriban kama miaka 4 fulani hivi ambayo ipo hapo, na hiyo yote bwana ambayo mamake Diamond Platnumz anaona katika kimahesabu basi inakuwa haijakaa vizuri kwa namna moja nyingine. That's why amekuwa akitumia nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba hili jambo linakuwa halikamiliki, na ndipo ambapo Zuchu kwenye siku hii ameweza kufunguka mambo hayo mengi kwa mamake na Diamond Platnumz. Amekuwa ni mtu ambaye anamnyimia riziki kwa namna moja nyingine. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tutakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So hii kitu bwana, of course imeweza kumfanya Zuchu kuweza kufunguka mambo mengi sana hadharani na kuweza kujikuta kwamba anashindwa kuweza kumpa congratulation kwa kitu ambacho ameweza kukifanya, lakini pia ameishia tu kuweza kumsema. Kumbuka kwamba rada zake Zuchu zinasoma kipande cha Dubai, so alikuwa anatuma maneno mengi sana katika mitandao ya kijamii kwa sababu yupo Dubai na Diamond Platnumz na ameshindwa pia kujiweza kujizuia kwa namna moja nyingine, lakini pia ni travel ambayo anaifanya kutoka Dubai kuweza kurudi hapa Tanzania. So tusikilizie tuone nini kita happen kama Zuchu atafikia hatima yake ya kuweza kuolewa na Diamond Platnumz au la. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.